Waandishi wa habari, tumealika hapa kwenye jambo letu ambalo la Martin Ngoe Cup, msimu wa pili wa mwaka 2025, ambao mara ya msimu wa kwanza ulikuwa ni mwaka jana 2024. Mashindano haya yalifanyika katika viwanja vya Makangarawe Yombo, lakini trip hii mashindano haya yanaenda kufanyika kwenye viwanja vya JMK Park Mnazi Mmoja, zamani kwa panapaita Kidongo Chekundu. Lengo la mashindano haya nafikiri nimkaribishe madam ili aweze kuzungumza na kutupa tathmini kwa nini mashindano ya Martin Ngoe. Karibu madam.
Zenu waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Esther Mpanda, ni Youth Program Manager, ni manager wa idara ya program za vijana katika taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Childbased Survival International, ambaye ina partner wake anaitwa Alpha Medical Staffing, ambao headquarters zao ziko Marekani. Sisi kama CSI tuna program ya mtoto wa kike inaitwa Girls Talk Girls Power. Kupitia hiyo program tukaamua kuanzisha mashindano yanaitwa Martin Ngoe Cup. Kwa nini Martin Ngoe Cup? Martin Ngoe ni jina la mtu, lakini kati ya watu ambao ni partners wetu ambao wanajitoa bega kwa bega katika kusupport program zote za mtoto wa kike. Na ndio maana kwa kurudisha heshima tukaita hii Martin Ngoe Cup. Kwa hiyo kusudi kubwa ni kuwawezesha watoto waweze kuonyesha vipaji vyao, wacheze, kuleta umoja na pia kufurahia na pia kushowcase hivyo vipaji vyao wao wenyewe. Niwashukuru pia TFF kwa shirikisho, kwa sababu timu nyingi ambazo tumezialika ziko chini yao, na pia nipende kupeleka salamu pekee kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndo amekuwa mtu mkubwa wa kuleta kishawishi hasa katika mchezo wa mpira wa miguu, kutokana na jinsi anavyo motivate zile timu za juu, kwamba anaelewa jinsi gani watu wanawekeza na anaheshimu kwamba mpira sio mchezo, pia ni ajira. Kwa hiyo Martin Ngoe Cup itafanyika kwa siku 4 pale JMK Park, na mwaka huu tumeweka na timu za watoto wa kiume kwa sababu nia yetu mwakani kwamba sio wasichana tu, ni kuwezesha vijana kwa ujumla katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo hiyo ndo kusudi zima, ni kuwawezesha vijana kuonyesha talenti yao, kuonyesha ujuzi na pia kuleta umoja na hamasa katika mchezo wa mpira wa miguu. Timu za kike ziko 8, timu za kiume zitakuwa 6. Mshindi wa kwanza atapata kombe, atapata medali, na mshindi wa pili atapata medali kwa wanawake. Hawa wote wengine kwenye category zingine zote zitakuwa zina makombe, na pia kuna zawadi za mshindi mmoja mmoja, lakini pia kuna zawadi kwa kila mchezaji wa kike atapata zawadi ambayo watapata zawadi ya mataulo ya kike ambayo tunaamini vitu ambavyo wanavihitaji katika maisha yao.
Baraka ni mratibu wa haya mashindano ya Martin Ngoe Cup 2025. Mashindano haya yameshirikisha timu 8 kwa msimu huu, japokuwa msimu uliopita tulishirikisha timu 4, timu 6, lakini kwa mwaka huu kidogo tumeongeza timu katika mwaka huu. Timu ambazo zinashiriki kwa msimu huu, timu ya kwanza ni Masala Princess Football Club ambayo inashiriki ipo kwenye viwanja vya JMK. Timu ya pili ni Ilala Queens, Mbagala United, Mbagala Queens, Kinondoni Queens, The 11 Star, Sayari Woman ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza pamoja na Young Star. Hizo ndio timu ambazo zitakazokuwa kwenye haya mashindano ya Martin Ngoe 2025, ndizo ambazo zitakazo timu wa vumbi katika mashindano haya. Na pia kama hapo madam alivyoongeza kwenye swala la zawadi, bingwa atapata kombe kubwa ambalo na mshindi wa pili atapata medali. Pia kutakuwa na individual awards ambazo kutakuwa na mfungaji bora, mchezaji bora, kipa bora na kocha bora. Pia vile vile kutakuwa na best, yani zawadi ambayo ya timu bora yenye nidhamu. Kwa hiyo pia tumeiweka hiyo zawadi, na pia kutakuwepo na zawadi nyingine ambazo hizi ni official tunaanza kuzizindua leo. Watu mara nyingi wamekuwa wamezisahau. Kutakuwa na zawadi ya Queen of the Tournament, yani mrembo wa kike Katika soka la wanawake. Kwa hiyo utakuwa na hiyo zawadi ambayo tunaamini siku zote wachezaji wa kike kwa Afrika wamekuwa na mionekano ya kiume. Lakini sasa hivi tunaleta hiyo awadi kwamba mchezaji wa kike lazima awe katika muonekano wa kike na atambue usichana wake na pia atambue nini anafanya. Kwa maana kwamba hii ili iwete kuleta hamasa, mchezo wa mpira wa miguu sio ndo sababu uweze kubadilisha hiyo appearance yako na muonekano wako. Mchezo wa mpira wa miguu lazima kama ni mwanamke uwe mwanamke katika standard hiyo. Kwa hiyo tumeiandaa hii zawadi, mrembo ambaye atakaonekana kwenye mashindano haya atapata zawadi, ambayo hiyo zawadi tumeweka kidogo pending, hatujaitangaza hapo. Kutakuwa zawadi ambayo special. Na pia kutakuwa na zawadi nyingine ambayo watu wameisahau, ni zawadi ya mwandishi wa habari bora wa mashindano. Kwa ndugu zetu waandishi wa habari, mkiwa mnakuja kuripoti matukio yetu kwenye mashindano haya, basi jueni pia kutakuwepo na zawadi ya mwandishi wa habari bora wa mashindano. Na pia vile vile kutakuwepo na mechi ambazo za utangulizi katika mashindano haya ambayo pia tumeweka kwa watoto ambao wenye chini ya umri wa miaka 13, na pia tumeweka mechi ambayo itakuwa chini ya umri wa miaka 15 kwa boys, na pia kutakuwepo na mechi ambayo chini ya umri wa miaka 17 kwa boys, ili kuleta hamasa na motivate kote kote. Na pia kutakuwepo na mechi ya walemavu, ndugu zetu ambao waliokuwa na ulemavu pia tumewekea mechi yao ambayo ndio itakuwa mechi ya utangulizi kabla ya fainali siku ya tarehe 17. Kwa hiyo mashindano haya tumeweza kulenga kote kote, tumelenga kwa boys, tumelenga kwa wanawake na pia tumelenga kwa wenzetu wenye ulemavu. Kwa maana kwamba hao watu wenzetu pia wanakosa mechi nyingi, wanakosa mashindano tofauti tofauti, wanakuwa na mashindano machache na mechi zinakuwa chache. Kwa hiyo pia Martin Ngoe imeweza kutengeneza sehemu zote ili mradi kuweka vizuri, kwa sababu pia tunamuona mama ana support kwenye hili jambo, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa na sisi pia tumeweza kuja kumuunga mkono ili mradi kuona ni jinsi gani tunafanya. Na pia naamini mbele ya waandishi wa habari vitu vinaenda mbali. Kwa hiyo pia hata mama akiona kitu kama hiki tunachokifanya, tunaweza tukapata goli la mama kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tusidharau. Kwa hiyo tuombe Mungu mashindano yaende na watoto waonyeshe vipawa vao, ili mradi tuone ni jinsi gani tunaisapoti haya mashindano. Na pia tukiangalia tuna msimu wa mpira wa miguu wa sasa hivi Tanzania, tuna CHAN Afrika Mashariki, si ndio? Kwa hiyo na jinsi gani tunaendelea kusupport ili mradi tuone mashindano yaweze kuongezeka kwa wengi. Tunaamini kuna wageni wengi wako hapa kwenye nchi yetu, wanaangalia vipaji, wanaangalia vipawa. Kwa hiyo na sisi tumeona kuileta hii Martin Ngoe kwa kipindi hichi cha CHAN ili mradi kuweza kuwakaribisha wageni pale ambapo wanapopumzika katika hoteli zao, basi waweze kujiongea kwenye mashindano kwenye viwanja vya JMK Park kuanzia kesho tarehe 14 mpaka tarehe 17, ili pia waangalie vipaji vya watoto, pia waangalie vipaji vya watoto wa kike, na pia waangalie wachezaji kwenye timu za walemavu. Kwa hiyo ni jinsi gani mawakala tunawakaribisha, viongozi tunawakaribisha. Vile vile mashindano haya hayana kiingilio. Mashindano haya yatakuwa ni bure. Kwa hiyo tunakaribisha mashabiki waweze kuja kwa wingi kujaza uwanja wa JMK Park kwenye haya mashindano ya Martin Ngoe Cup. Hayana kiingilio, kila mtu tunamkaribisha. Tunawakaribisha viongozi wa timu waweze kuja kuangalia wachezaji ambao watakao kuwatumia kwenye timu zao. Tunaamini Tanzania tumeamka kwenye soka. Muda wa mashindano haya, kesho mechi ya kwanza itakuwa Masala Princess versus Ilala Queens. Itaanza saa 2:30 asubuhi. Mechi ya pili itakuwa saa 6 kamili mchana, kati ya Kinondoni na Mbagala United siku ya kesho. Na ratiba inavyokwenda ndio hivi hivi, isipokuwa itakuwa siku ya mwisho ya fainali ndio kutakuwa na mechi za utangulizi ambazo tulizitaja hapo awali. Mechi ya kwanza itakuwa ya under 13, itakuwa mechi ya kwanza ya under 13 kati ya Kilimanjaro Youth Sports Academy versus Kaita AC inayotoka Vingunguti. Mechi ya pili itakuwa Kilimanjaro Youth Sports Academy na Kaya AC. Hawa ni umri wa miaka chini ya miaka 15. Itakuwa ni JMK hapo hapo. Mechi ya tatu itakuwa Masala Boys versus Rising Star ambayo inatokea Tegeta. Kwa hiyo baada ya mechi hii itakuja mechi ya walemavu. Alafu baada ya hapo ndio tutamaliza na finali yetu ya mashindano ya Martin Ngoe Cup 2025. Nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Child Based Survivor International ambao ni CSI. Hawa ndio ambao wasimamizi wakuu wa mashindano haya. Pia nisiweze kumsahau Alpha Medical Staff ambayo pia anawezesha mashindano haya, na pia Martin Ngoe mwenyewe ambaye ameweza kujitoa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wa mashindano haya.
Na pia kuweza kutoa ofa mbalimbali kwa washindi wa mashindano haya. Na pia tuweze kuwashukuru ndugu zetu waweza kutusaidia nafasi hii ya kufanya mkutano huu wa waandishi wa habari ambao ni Plumber Lodge, wako hapa Buguruni Malapa. Na pia tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao mliweza kujitokeza siku ya leo. Tunaomba ushirikiano wenu muweze kujitokeza kwenye mashindano haya mpaka pale ambapo wanapofika tamati na tuweze kufanya kazi mashindano pia yajayo. Asanteni sana.
Asante.